Wote mnajua mipango ya nchi inaenda na takwimu. Leo kuna mkoa kwenye vituo hivi vya afya tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umesema umeletewa viwili, na vinakoenda vinaenda kutokana na takwimu zilizopo serikalini. Kuna mkoa umepewa vituo 8, na sio kwa ubaguzi, vimepewa vituo 8 kwa sababu ya takwimu zilizopo za mikoa husika. Leo bila kuwa na takwimu sahihi za idadi ya watu kwenye eneo, huwezi kujua mahitaji yao. Serikali ina utaratibu wa kufanya sensa, zoezi la kuhesabu watu kila baada ya miaka 10. Watu wengi huwa wanakuja na kuanza kuhusianisha na siasa na mambo ya ovyo. Ngoja niwaambie, sensa katika nchi ndio uchumi, ndio maendeleo. Leo tumezungumzia hapa kata ile niliyosema, kata ya Mvuleni. Kata ya Mvuleni unaweza ukakuta sensa ya mwaka 2012 ilikuwa inaonyesha kuna watu 14,000 au 9,000, lakini sasa hivi wanaweza wakawa 36,000. Serikali inataka kupeleka vituo vya afya kwenye kata. Cha kwanza, kigezo namba 1, inaangalia wapi kuna watu wengi kuliko sehemu nyingine, ili kupunguza madhara kwa kundi kubwa kuliko lingine. Watu wa Mvuleni wasipohesabiwa wakajulikana idadi yao sahihi, wananyimwa fursa ya vipaumbele vya kupewa huduma. Sababu kama wanaonekana wako 9,000, mnapeleka shule mbili za nini? Unapeleka shule moja unasema umemaliza, kwa sababu 9,000 maana yake ni watoto 700, 600. Unapiga hesabu hiyo unasema hapa tukipeleka shule moja ya msingi itawatosheleza watoto wote wa shule. Lakini kumbe baada ya miaka 10 watu wameongezeka pale wako 30,000, 40,000. Tukitengeneza mazingira mazuri, tukahamasishana, tukajitokeza vya kutosha kwenda kushiriki sensa, zoezi ambalo limezinduliwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan jijini Dodoma, tutakuwa tumejisaidia sisi kwanza kutoa picha ya kile tunachohitaji na ukubwa wa tunachohitaji. Leo huwezi peleka barabara kwa watu 4,000 ukaacha watu 50,000. Kweli si kweli? Unaangalia uzito wa mazingira. Tukihesabiwa kwa nidhamu, tukafanya sensa vizuri, tukajulikana idadi yetu, maendeleo yetu yataletwa kwa kufuata msingi wa ukubwa wa namba ya wananchi wanaoishi kwenye eneo husika.